Je, hii ni time ya eNewz CHECHE, na kwenye CHECHE leo tuna kauli ya Dr. Dre, man. Yeah, huyu ni God wa production pamoja na rap kutoka pande za Marekani. Alisema kwamba wasanii siku hizi hawaangalii ubora wa ngoma, wanachoangalia wao ni kutoa ngoma nyingi tu. Yo man, yani ukizungumzia quality ya muziki, oh, uhusiani nao kabisa, wanachoangalia ni kutoa ngoma nyingi afu michongo iende. Sisi tumeenda nao mtaani na wana wanazungumza like that kupitia eNewz CHECHE.
Asilimia kubwa wasanii wanaangalia kutoa nyimbo nyingi kuliko ngoma kali, kwa sababu ni wachache sana wanaoangalia ngoma kali kuliko hao kwa wasanii ambao waliopo saizi wanaangalia tu kutoa ngoma nyingi, labda ndo kiki ndo nini yeah.
Unawashauri nini?
Mi nawashauri wakae chini wafikirie, au wanaangalia ngoma kali badala ya kuangalia ngoma nyingi. Wasikimbilie tu kutoa ngoma nyingi kwa labda ya kiki au kufahamika nini.
Wanatoa nyimbo moja alafu wanakaa, baada ya muda ndio wanakuja kutoa nyimbo nyingine, lakini nyimbo akitoa ni moja inakuwa ni kali kuisikiliza.
Kwa hiyo hawa wasanii wa siku hizi ambao wanaachia nyimbo nyingi nyingi, wewe unaamini zote zile wanazoziachia ni kali? Kwa mfano Aslay alitoa nyimbo nyingi kwa wakati mfupi. Wewe unaamini zile nyimbo zake zote zilikuwa kali?
Hapana, sio kali zote.
Kwa sababu kulingana na soko, afu then tunaamini kwamba wasanii wa saizi wengi wanabahatisha. Kwa sababu anaweza kuta kama nichukue mfano nani, kwa mfano kama Aslay, unakuta nyimbo moja ametoa ina hit sana, lakini then inafika nyingine inakuwa iko ile chini, hata viewers wanapungua.